Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani haitokubali mfumo wowote wa utozaji ushuru katika mlango bahari wa Hormuz, huku akisisitiza kuwa Washington pia itachukua akiba ya uranium iliyorutubishwa ya Iran. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump amesema Marekani haitoruhusu Iran kuendelea kuwa na uranium yenye kiwango kikubwa cha urutubishaji. "Tutaichukua, hatuwahitaji kuwa nayo, hatuitaki. Inawezekana tukaiteketeza baada ya kuichukua, lakini hatutowaruhusu waendelee kuwa nayo," alisema Trump. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kuhusu vita vya Iran na usalama wa usafirishaji wa mafuta katika Ghuba ya Uajemi ukiendelea kuongezeka. Wakati huo huo, Kremlin imesema rais wa Urusi Vladimir Putin alijadili mgogoro wa Iran na rais wa China Xi Jinping wakati wa ziara yake nchini China. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, Putin alimweleza Xi wazo la kuihamishia uranium iliyoboreshwa ya Iran nchini Urusi kwa ajili ya kuhifadhiwa. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema makubaliano ya kidiplomasia kati ya Marekani na Iran hayatakuwa na uwezekano wa kufikiwa iwapo Teheran itaanzisha mfumo wa utozaji ushuru katika mlango wa Hormuz. "Hakuna anayekubaliana na mfumo wa tozo katika eneo hilo. Hilo haliwezi kutokea, halikubaliki na litafanya makubaliano ya kidiplomasia kushindikana," alisema Rubio. Aliongeza kuwa hatua hiyo itakuwa tishio kwa dunia nzima na pia ni kinyume cha sheria za kimataifa.